Na mtazamaji, na kusabahi popote ulipo na karibu kwenye taarifa zetu ambapo nitakuwa nakujuza taarifa inayohusu maadhimisho ya awamu ya 60 ya siku ya wafanyikazi kote duniani, ambapo siku ya leo ameweza kuadhimisha siku hiyo katika bustani ya Uhuru. Nami nikuulize swali japo siku ya leo na wewe umeweza kuadhimisha maadhimisho haya katika siku ya leo, umeweza kuadhimisha wapi au kazini kwenu siku ya leo umeweza kuingia? Sisi kama wanahabari lazima tuweze kuingia kazini ili tuwapakulie moja kwa moja yale yote yanayojiri kote ulimwenguni. Na karibu kwenye vidokezo mtazamaji.
Rais William Ruto awataka Wakenya kusitisha malumbano ya kisiasa na kukuza uchumi wa kitaifa.
Kwa sasa tushirikiane, kila mtu afanye kazi mahali ameajiriwa. Ikifika wakati huo kutakuwa na mtihani, 2027 kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea.
Afueni kwa Wakenya wafanyikazi waajiri wakitakiwa kutekeleza nyongeza ya 6% ya mishahara.
I am directing the ministry to work with the head of public service to ensure that every employer makes sure that we implement the 6% increase of salary that we agreed upon last year.
Uchunguzi wa mauaji tata ya mbunge wa Kasipul Charles Were yaanzishwa huku viongozi wakiendelea kumwomboleza.
Very, very big loss to us as a community of Homa Bay County, to Kasipul people. It's a huge, huge loss because Honorable Were was a consummate politician.
Na shughuli zatatizika mjini Kilgoris baada ya gari la JSU kudaiwa kumgonga na kumuua mhudumu wa bodaboda.
Jamaa boda akishikwa ati ameguza gari ya mtu inakuwa police case, lakini gari ya serikali ikigonga mtu hapa, kama lori ya Kilgoris hapa police station iligonga mtu wa bike, kesi kala ikapoteshwa.
Naam, ninaye Priscilla Mwangi kwenye meza ya lugha ya ishara. Nasalia kuwa Sebastian Maria. Karibu nikujuze taarifa nilizonazo siku ya leo. Moja kwa moja zungumza nami nambari 0782 705 705. Fika pale Facebook na pale TikTok moja kwa moja tuweze kuandamana kwa taarifa hizi. Karibu. Naanza taarifa ambapo Rais William Ruto ameongoza maadhimisho ya awamu ya 60 ya siku ya wafanyikazi katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi, ambapo amewarai Wakenya kuungana na kufanya kazi kwa pamoja, kwani uchaguzi ujao ni ule wa mwaka wa 2027 na ambaye hatakuwa amefanya kazi hatakuwa na lingine ila kubeba mkoba wake na kuelekea nyumbani. Rais Ruto akisisitiza kuwa hamna haja ya kuharibu muda mwingi kwa malumbano ya kisiasa, ila ni wakati wa kuangazia jinsi ya kuimarisha uchumi wa Kenya. Akisisitiza kuwa hadi kufikia sasa taifa la Kenya limeorodheshwa kuwa nambari 6 barani Afrika kwa utajiri.
Joto la kisiasa linapoendelea kupanda kila wakati, Rais William Ruto amewataka Wakenya kusaza siasa na kuangazia jinsi ya kushirikiana kuimarisha uchumi, kwani katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027 yeyote ambaye hatakuwa amefanya kazi hatakuwa na budi ila kuubeba mkoba wake na kuelekea nyumbani.
Uchaguzi inakuja 2027 na Wakenya wataamua mambo ya uchaguzi 2027. Kwa sasa tushirikiane, kila mtu afanye kazi mahali ameajiriwa. Ikifika wakati huo kutakuwa na mtihani, 2027 kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea, wale wataanguka mtihani wataenda kulima, na dunia itasonga mbele.
Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi kwa upande wake amedokeza kuwa nchi ya Kenya iko imara na kutokana na udhabiti wa Kenya, taifa hili limeorodheshwa kuwa nambari 6 kwa utajiri katika mataifa ya bara Afrika.
This month, the World Bank and the IMF released data that officially confirmed That out of the 55 nations on the African continent, Kenya's economy is the sixth largest in the entire Africa.
Nchi hii najua kwamba kuja 2027 Wakenya watakuwa wanauliza William Ruto ulifanya nini, na sisi tutakuwa tunaonesha serikali yako imefanya hiki na hiki na hiki. Kwa hivyo nawahimiza Wakenya tusubiri na tuone, watch this space, kwa sababu mbele iko sawa.
Wakati huo huo, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amependekeza kuangaziwa kwa matumizi ya mitandao ya kijamii kutokana na jinsi ambavyo Wakenya wanaitumia. Huku akishabikia utendakazi wa serikali, amesema kuwa wanaopinga utawala wa Rais William Ruto wanapaswa kumruhusu akamilishe miaka yake ya utawala.
But Your Excellency, one day you Kenyans will remember me. If we don't regulate social media, if we don't, in China where you have been, it is regulated with a population of about 1.4 billion people. In Dubai, it is regulated. In UK, it is regulated. In US, it is regulated. Kenya cannot be free for all. Kenya can't. Hawa wa Kenya unasikia ground ni mbaya. Hapa ground hapana mzuri, na sio wewe, sio ground ni mbaya. Huyo anayesema ground ni mbaya mwenyewe hana ground.
Zablon Macharia, Undugu TV.
Naam, wakati huo huo, Rais Ruto ametaka Wizara ya Leba kushirikiana na Idara ya Utumishi wa Umma ili kuhakikisha kuwa waajiri wote nchini wanatekeleza nyongeza ya 6% kwa wafanyikazi kikamilifu. Katika hotuba yake, kiongozi wa taifa ametoa ahadi kwa wafanyikazi ambao zinaambatana na mabadiliko ya sera yanayolenga kuboresha haki za wafanyikazi, mapato yao na fursa za ajira kwa Wakenya wote. Isaac Musyoka na taarifa hiyo.
Katika maadhimisho ya 60 ya sikukuu ya wafanyikazi ulimwenguni maarufu kama Labor Day na yaliyoandaliwa katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi, waajiri walikuwa na kila sababu ya kutabasamu baada ya Rais William Ruto kuagiza waajiri kutekeleza pendekezo la nyongeza ya mishahara kwa 6%.
When we agreed to enhance pay by 6% last year, there ensued a debate, and some of the employers have not implemented the 6% we agreed on last year. It is not right, it is unacceptable, and I am directing the ministry to work with the head of public service to ensure that every employer makes sure that we implement the 6% increase of salary that we agreed upon last year, and to quickly embark on the exercise to put together the next agreement so that we can take it forward in the next time.
Katibu mkuu wa muungano wa COTU Francis Atwoli akisema agizo la rais la kuongeza wafanyikazi mishahara limekuwa ahadi hewa na linapaswa kutekelezwa haraka iwezekanavyo.
Also to talk to the Federation of Kenya Employers that when you gave these workers 6%, to date is not fully implemented. I'm telling you for free and for sure. So anybody frustrating the ratification of ILO 189 and Convention 190 is frustrating your government. Anybody who doesn't want that 6% you gave us to be fully implemented, he's not frustrating workers, but he's frustrating the government.
Katika hotuba yake, Rais Ruto akiendelea kutoa ahadi kadhaa kwa Wakenya, ahadi ambazo zinaambatana na mabadiliko ya sera zinazolenga kuboresha haki za wafanyikazi, mapato yao na fursa za ajira kwa mamilioni ya Wakenya.
All pensions and gratuity payments for both the public and private sector will now be tax exempt. This reform is a recognition of the service and sacrifice of our senior citizens and workers, and a step towards ensuring that retirement is met with dignity, not stress.
Waziri wa Leba Daktari Alfred Mutua akisema wizara yake imeweka jitihada za kuhakikisha usalama kwa Wakenya wanaoenda ughaibuni kwa ajili ya ajira, Akiongeza kuwa serikali inaendelea kusaka zaidi nafasi 500,000 za ajira ng'ambo.
And we anticipate that we are going to create over 500,000 jobs overseas, and we continue to put in place measures to ensure safe and orderly and regular migration.
Hata hivyo, rais ameagiza wizara hiyo ya leba kuhakikisha kwamba wanaofanya kazi chini ya mikataba ya nje wanakubaliwa kujiunga na vyama vya wafanyikazi ili kunufaika na mifumo ya majadiliano ya pamoja. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Naam, sasa mtazamaji, ni kujuze taarifa inayohusu mauaji ya mbunge wa Kasipul ambapo maafisa wa upelelezi wameanzisha uchunguzi wa mauaji ya mbunge huyo wa Kasipul Charles Were aliyepigwa risasi na majambazi jijini Nairobi. Wapelelezi hao wamefika katika eneo la tukio kukagua eneo hilo na kutafuta ushahidi zaidi, ikiwemo kupata picha halisi ya ni vipi kisa hicho kilitokea. Haya yanajiri huku viongozi wa kisiasa wakizidi kufika katika makazi ya mbunge huyo katika mtaa wa Karen hapo jijini Nairobi kufariji familia yake. James Mwangi na taarifa kamili.
Kufuatia mauaji ya kinyama ya mbunge wa Kasipul Charles Were katika mzunguko wa City Mortuary jijini Nairobi Jumatatu usiku,
Kwa hiyo sekta hadi saa hizi.
maafisa wa upelelezi mapema leo walitua katika eneo la mkasa wakilenga kubaini chanzo na waliotekeleza mauaji hayo. Ripoti za maafisa wa polisi zinaarifu kuwa waliomwangamiza mbunge huyo walikuwa wamepanga na kukusudia kutekeleza mauaji hayo. Miongoni mwa vitu vinavyozingatiwa katika uchunguzi huo ni pamoja na picha za CCTV na ushahidi kutoka kwa walioshuhudia ambao ni dereva na mlinzi wa mbunge huyo. Mbunge huyo alipigwa risasi na watu wasiojulikana na waliokuwa kwenye pikipiki katika barabara ya Ngong.
It's a very, very big loss to us as a community of Homa Bay County, to Kasipul people. It's a huge, huge loss because Honorable Were was a consummate politician. He loved his people. He was always with his people. He loved his family. He balanced. He was a dependable person.
Viongozi wa kisiasa wakiongozwa na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga walifika nyumbani kwake katika mtaa wa Karen ili kufariji familia yake. Tayari maandalizi ya mazishi yameanza huku kamati ya mazishi ikibuniwa.
So we've been here. Parliament is making arrangements on their end. As a county also, we are making arrangements on our end, and we hope that we can put all of this together and give Mheshimiwa a good send-off. But I think the question in everybody's mind is, who did this and why did they do it? I think that is the question that everybody is asking, including back in his constituency. So people would like to know answers. So we are giving the investigative authorities time to do their investigations, but we hope that they will leave no stone unturned and they will return a verdict to the people who did this and why did they do this heinous, heinous act. Nothing is worth taking anybody's life.
Haya yakijiri, viongozi mbalimbali wameendelea kumwomboleza mbunge huyo. Rais William Ruto akimwomboleza mbunge huyo ameagiza uchunguzi wa kina kufanyika ili waliohusika wachukuliwe hatua za kisheria.
We want to say that the death that has occurred, I urge and I voice out and support all leaders, and as Kenyans, we have to live in harmony. We have to live in peace. We are not coming to terms, but we are praying that the family may be comforted. It is not an easy moment. And to any other person, such kind of death is not right death.
Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga amemtaja mbunge huyo kama kiongozi jasiri na aliyejitolea mhanga katika kutekeleza majukumu yake kikamilifu. James Mwangi, Undugu TV.
Na mtazamaji, nachukua pumziko fupi angaa niweze kumeza mate. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo SACCO yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoini SACCO na muingie katika biashara.
Na mtazamaji, dakika ni 17 baada ya pumziko fupi. Karibu tuandamane hadi tamati ni kujuze taarifa nilizosalia nazo. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amebaini kuwa maafisa wa polisi waliohusika na mauaji katika eneo la Ang'ata Barikoi na wale wa GSU pamoja na DCC wamehamishwa kutoka eneo hilo ili kurahisisha uchunguzi. Aidha, katika ziara yake katika hospitali moja jijini Nairobi, Murkomen akiandamana na makamanda wakuu wa polisi wamewatembelea maafisa wa polisi ambao wamejeruhiwa, akiwemo aliyejeruhiwa katika taifa la Haiti, akisema wanaendelea kupokea matibabu.
This afternoon we have come here to Nairobi West Hospital to come and visit our officers who serve our country in different parts of this nation, who got injured while on duty, including one officer who got injured in Haiti. During our visit, we are very happy to note that most of those officers are recovering well and that they are getting the best medical care, a demonstration of the level of improvement that we have done in the medical care sector for our National Police Service, meaning that they can get the best medical attention. And we are happy that all of them are out of danger and now recuperating in the hospital. And we believe that most of them should be out of hospital soon to go back to serving our nation. We have already all those transfers that the IG ordered were done immediately. In addition, my office, in consultation with the relevant institutions, have also transferred the Deputy County Commissioner. So we have done all those transfers in the best interest of the citizens and the officers, because transferring them also gives us an opportunity to have an impartial investigations, so that then the IPOA can do the impartial investigation, and in our case for the DCC and the other officers for the DCI to do an impartial investigations.
Na mvuta ni kuvute kuhusu magavana kutoa basari, maseneta wameshinikiza kaunti ziendelee kutoa ufadhili kwa wanafunzi wa shule za taasisi. Wito huo unajiri kutokana na hali ya sintofahamu kufuatia kauli ya mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o kuwa serikali za kaunti hazina misingi wa kisheria wa kuwapa basari wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu, akisisitiza kuwa ni jukumu la serikali kuu. Maseneta wanasema kuwa kaunti zinafaa kupewa mamlaka ya kusimamia fedha hizo kwa vile magavana na wawakilishi wadi wako karibu zaidi na wakazi ikilinganishwa na wabunge ambao kazi zao ni za kutunga sheria.
Tuko na wananchi pale nyumbani, sisi ndio tunajua shida yao, na sisi ndio tunaamka kila siku asubuhi kufuatwa kwa mambo ya basari. So swala hili la basari Tunaomba kwamba lisiweze kutolewa haswa, kwa sababu likitolewa vile ambavyo inafuatilizia tutaumia haswa sisi ambao ni viongozi wa mashinani.
Na wengine watakuwa kidogo na ugumu kuona wakipitisha itapitisha mambo mengine. Nafikiri hiyo ndio jambo ambalo tunaona ina uzito zaidi. Kama inaweza kupatikana suluhu hapo, nafikiri kazi ya Senate na sisi ambao tuko huku chini kwa magatuzi itakuwa rahisi zaidi, na tutaona mtiririko wa huduma ambao inatoka kwa wananchi.
Tumeongea na spika, tumeongea na MCAs wote na wamejitahidi kuona kwamba sheria zile ambazo zinahusika sana sana na ukusanyi kodi na mambo mengine yale wametekeleza.
Kutoka ugatuzi uanze sasa, imepita miaka 10. Kwa hivyo ile sheria ilitengenezwa 2013, 2014, 2025 imeisha na haifai kuwa ikitumika kulipisha pesa wananchi wa Kenya.
Sisi kama Senate tume advise ya kwamba kwa sababu county government zinasimamia watoto wengi wetu ambao wako na shida ya shule, hizi county government, Kilifi ikiwa moja yao, pamoja na county government zote za Kenya, wafanye MOU, wafanye makubaliano kupitia kwa Intergovernment Relations Committee, waandikishane kwamba county government imekubali kuendelea kulipa hizo pesa ili kusiwe migogoro na wananchi wasipa.
Na mtazamaji, taarifa nyingine ni kwamba pana haja ya viongozi eneo la Ukambani kuwasikiza wakazi wa eneo hilo ili kutathmini changamoto zinazowakumba. Ni kauli ya kiongozi wa chama cha National Liberal Augustus Muli akizungumza na waandishi wa habari mjini Kitui, ambapo amewasuta viongozi wa Ukambani akisema hawajakuwa wakiongelelea shida za jamii ya Wakamba wanapokutana na Rais William Ruto.
Ni kwa miaka mingi imeachwa nyuma sana, na sasa sisi tunashangaa mbona yale mambo tunasikia kwa ground sio yale tunasikia Nairobi. Watu wanakaa kule kwa maofisi, wako kule Nairobi, wanafanya ma press conference, wanasema Wakamba wanataka hii, Wakamba wanataka hili, lakini tukiongea na watu kwa ground mambo ni tofauti sana. Watu Ukambani wanataka maendeleo, watu wanataka pesa, wanataka uchumi uimarike Ukambani. Hizi sio vitu zile watu wako huku juu wanaongea. Wale wako juu huku wanaongea, oh, sijui Mkamba anataka kuwa kwa upinzani, Mkamba anataka hivi. Hakuna mtu anataja maslahi ya Mkamba. National Liberal Party imeingia ili Wakamba wapate sauti mpya, wawe na sauti ya kuongea vile wanataka. Wanataka serikali kuu isikie vile watu huku chini wanataka. Many people are still misrepresenting the interests of the Kamba people. Watu wanatumia Ukamba kubargain wapate viti, wapate mamlaka, lakini Mkamba anazidi kuumia.
Na tuelekee mjini Kilgoris ambapo shughuli za biashara zimetatizika katika mji huo wa Kilgoris baada ya gari la maafisa wa JSU kudaiwa kumgonga na kumuua mhudumu wa bodaboda. Vijana wenye hasira waliwasha moto na kufunga barabara. Inadaiwa kuwa gari lililomgonga mhudumu huyo wa bodaboda lilitoroka. Mhudumu huyo aliuawa katika barabara ya Kilgoris kuelekea Nyangusu.
Jamaa boda akishikwa ati ameguza gari ya mtu inakuwa police case, lakini gari ya serikali ikigonga mtu hapa, kama lori ya Kilgoris hapa police station iligonga mtu wa bike, kesi ikapoteshwa. Ya GSU pia iligonga mtu ikamuua, tukanyamazia. Huyu ni mtu wa tatu, tutanyamazia, tutajielewa lini kama na bodaboda wa Kilgoris?
Tumeumia sana. Jamaa wetu wa bodaboda ameugongwa na kurusa aina ya GSU. Inarudi nyuma alafu ikamgonga ku make sure amemuua. Sasa juu yeye ni mwanajeshi na anajitambua, hatutakubali Kilgoris tunyanyaswa tena. Hatukubali.
Tuliuliwa jana mwenzetu hapo KCC. Ngurusa iligonga tena ikuua tena ikarudi nyuma ikamumaliza ikatoroka. Na ni mara ya tatu.
Na gavana wa Siaya James Orengo amewataka Wakenya kuendelea kutetea haki zao huku akishinikiza idara muhimu serikalini kuheshimiwa, akiongeza kuwa iwapo hilo halitafanyika taifa litapoteza mwelekeo. Kulingana na Orengo, kuna ukiukaji wa sheria ambao anasema utaathiri pakubwa uchaguzi mkuu ujao iwapo mchakato wa kubuniwa kwa tume ya mipaka na uchaguzi IEBC hautafanywa kulingana na katiba.
Our institutions are under trial. Are under trial. There's no single institution that is not under trial in Kenya. If you go to the Supreme Court, there are a lot of questions that are being raised about the principal judicial organ, the supreme organ in the country called Kenya. There are questions on the issue of the Constitution, and here I'm with Raila Amolo Odinga. Devolution is under threat, and until we are prepared to fight for the Constitution and not for the little things we are given, unless we are prepared to fight for what is in the Constitution for us as a matter of right, Kenya is going to lose direction. We must fight, and the Constitution is under trial. Asking the Kenyan people that we should be like other democracies where people fight for their rights and what belongs to them. That is how we can take Kenya forward. Not by this silly politics we are being engaged in. Now, even in the political field now, 60
Na kwingineko ni kwamba Collins Kipngetich, mwanaume wa miaka 24 na ambaye alizaliwa na hali ya kimaumbile ya hypospadias, amefanyiwa upasuaji mara 19 kujaribu kurekebisha hali hiyo. Juhudi za kurekebisha hali hiyo hata hivyo hazijafua dafu baada yake kutafuta huduma za matibabu katika hospitali tofauti nchini. Kwa sasa akitakiwa kutafuta huduma za matibabu nchini India, ila akidhibitiwa na matatizo ya kifedha.
Ni ugonjwa uliopelekea Collins mwenye umri wa miaka 24 kufanyiwa upasuaji zaidi ya mara 19. Collins ambaye ni kifungua mimba katika familia ya watoto wanne, anaugua ugonjwa wa hypospadias tangu kuzaliwa kwake.
Kwa majina naitwa Collins Kipngetich, natoka kaunti la Kericho, nasomea Thika, Imperial College of Medicine and Health Sciences. Nilizaliwa na ugonjwa inaitwa hypospadias. Hii ni abnormality ya urethra ambapo mtoto akizaliwa hakojoi vizuri. Unapata the tip of the urethra iko kwa the lower side.
Akisimulia masaibu aliyoyapitia kuanzia kufanyiwa upasuaji akiwa na umri wa mwaka mmoja, huku akizuru baadhi ya hospitali ili kutafuta tiba ya tatizo lake bila mafanikio.
Nilifanyiwa surgery ya kwanza nikiwa miaka ya 1 na ikaweza kukorektiwa in 7 stages. From 2016 hadi wa leo, almost every year nimekuwa nikifanyiwa the same same surgeries. Cause unapata nafanyiwa surgery, ina fail, kidogo naanza kupata complications zingine ya fibrosis, sometimes napata fistula.
Aidha, Collins alijiahidi kupambana hadi pale tiba tatizo lake itakapopatikana, huku akikabiliwa na changamoto za kifedha.
To fight no matter what. So hiyo ndio imekuwa ikinipatia hiyo haja ya kufight cause nikikumbuka vitu nimepitia, it's really challenging. But I still trust in God that nitaweza kupata usaidizi.
Kufikia sasa, Collins amesema familia yake imesalia bila chochote cha kujikimu baada ya kuuza rasilimali walizokuwa nazo ili kugharamia matibabu yake.
Sometimes tunaitisha mchango, people don't show up and my parents don't have any work. So inabidi tumeuza shamba. Na ukiweza kuona like nimekuwa nikifanyiwa every year na kila time pesa ndio zinatumika. So we've literally lost everything trying to solve this issue.
Hivi majuzi baada ya kufanyiwa upasuaji bado hali yake imesalia kama ilivyo. Aliazimu kukata rufaa ili kusafiri India kwa matibabu na upasuaji, hali ambayo haikuwezekana kutokana na ukosefu wa fedha.
Nilipata referral ya kwenda India kufanyiwa urethral reconstruction ambapo wanatumia ngozi ya mdomo kufanya reconstruction ya urethra.
Kwa sasa Collins amewaomba wahisani waweze kumsaidia ili asafiri India kwa matibabu angalau aweze kuishi kama vijana wengine.
Dear Kenyans, naomba usaidizi wenyu.
Muweze kunisaidia nianze kuishi life yangu. As you can see, like I've lost almost part of my life fighting this issue na sijaweza kufurahia.
Na tuelekee katika kaunti ya Bungoma ambapo baadhi ya vijana kutoka kaunti hiyo wamepongeza hatua ya serikali kuu ya kupandisha hadhi hospitali ya rufaa ya level 5 ya Bungoma hadi kiwango cha level 6. Vijana hao wakiongozwa na wanahoji wanasema itakuwa afueni kwa wakazi wa Bungoma ambao wamekuwa wakisafiri mwendo mrefu hadi hospitali za kaunti zingine kutafuta matibabu maalum, kwani hospitali ya Bungoma itakuwa na vifaa vya hali ya juu na vya sasa.
Yesterday, the cabinet approved the elevation of Bungoma Level 5 hospital to level 6. I want to thank the President of Kenya for giving us, the people of Bungoma, such an opportunity, because it elevates the status of Bungoma County to a national level.
Uplifting this means that we will get the better healthcare services and there will be minimal referrals where people can go to MTRH to seek for those services. They are now available in our level 6 hospital.
Mnajua vizuri kwamba tumekuwa na changamoto mingi za madawa, na kwa sasa imekuwa elevated. Tutakuwa na madawa ya kutosha, tutakuwa na vifaa vya kutosha kuhudumia watu wetu kiafya. Nataka kuwashukuru kwa sababu tutapunguza vifo vya watu wetu wakati wanaenda kupata huduma hizi ambazo zinakuja karibu na sisi, ambazo zilikuwa zinapatikana huko Eldoret, zinapatikana Kisumu, zinapatikana kwingine.
Na mtazamaji, dakika ni 32 baada ya taarifa makala ya Undugu Matukio. Asante kwa kutazama runinga ya Undugu na kwa wote waliofanikisha taarifa hizi, nawatakieni usiku mwema. Kwa heri.